Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Kazi afanye mambo yafuatayo. Moja, afute upimaji upya uliofanyika mwaka 2019. Afute mchoro wa mipango miji, afute upimaji. Urejewe kwa lugha yoyote wataalamu wataona nafaa, lakini lugha niliyoamua mimi ni meja. Wa merge block ile ya mbele na ile ya nyuma, ile barabara inayoenda kule chini ibaki wazi. Na katika hiyo meja, kwa nini naita meja, nataka tuzitumie coordinate zile zile za mwanzo za 2012 ili isitokee mtu akiingia kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Lakini katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi awasimamishe kazi maafisa wawili, Bwana Salvatori na mke wake Bi Revina, kupisha uchunguzi wa taratibu zilizotumika kwenye umilikishaji wa vile viwanja viwili. Lakini wakati huo huo ni wasii wa Tanzania wote na maafisa wote wa wizara yangu, kwanza kwa Watanzania wale wote ambao wana malalamiko, maana kuna maneno huko mtaani kwamba ukipima eneo lako ukapata viwanja 10, ukitaka kuvimiliki, ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa ukimwambia niidhinishie uhalali wangu, anakwambia bila kiwanja kimoja siwezi kuandikia barua. Kuna maneno huko mtaani, ukipima viwanja vyako 20, ukienda kwa afisa ardhi na ramani yako ukamwambia nataka kumiliki, anakwambia bila kunipa viwanja viwili siwezi kutengenezea miliki. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, ofisi ya Waziri wa Ardhi iko wazi, kila mtu mwenye lalamiko la sura hiyo aniandikie ili tuweze kuclarify. Lakini wito kwa watumishi wangu, watumie mfano wangu wanapotaka kumiliki ardhi. Amesema hapa wakili mwenzangu, kwanza you cannot be a judge of your own case. Yaani huwezi kuwa unatengeneza mwenyewe nyaraka, unaziidhinisha afu unamiliki. Wajitahidi sana wanapotaka kumiliki ardhi kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi, wanaweza kumwandikia barua kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi anaweza kuleta afisa wa muda pale kuja kumsaidia zile.
Tukaandika barua manispaa. Tulivyoandika manispaa wakatuambia njooni siku fulani site.
Hiyo tulizungumza yote jana.
Basi kwa hiyo mheshimiwa, hii issue iko hivyo. Nakumbuka hapo nyuma pia MWAUWASA walitaka kuchukua haya maeneo kwa ajili ya maji taka. Mimi nilichukua video ninayo hapa. Mzee Kamali amekaa pembeni ya mume wangu. Mume wangu anachangia. Baada ya hapo walikubali kwamba tuchukuliwe valuation, tufanyiwe nani tathmini. Tulifanyiwa, wanajua kabisa sisi ni majirani zao. Leo nashangaa wanadai hivi viwanja ni vya kwao. Lakini shida imekuja baada ya sisi kuquestion hii barabara, kwa nini wameifunga?
Kwa jinsi unavyozidi kusisitiza kwenye mabadiliko, maana yake unatambua kuna mchoro wa mwanzo.
Ndio.
Sasa ndio unasema hii barabara hii ambayo mzee John hapa aliweka matumizi ya hoteli, anasema hoteli yake alijenga hapa, sitopata nafasi ya kwenda. Anasema akikaa hapa anaona barabarani. Hii barabara utaisemeaje? Hapa sitaka
Sasa kuisemea mheshimiwa, siwezi kuheshimiwa wakati matumizi yameshabadilika na ubadilishaji ni hiyo. Sasa nitasema kauli gani? Sana sana mimi nikuuliza kwamba hii ardhi sio yako bwana David, kwa sababu imeonekana inalalamikiwa na bado umevuka kwenda ardhi ya mwingine na barabara umelimeza. Hiyo ndio ningeweza kujibu. Sasa nitajibuje wakati mamlaka yako ndio imebadilisha matumizi? Sio mimi kwamba kwa kupenda kwangu nishike darubini wa mheshimiwa. Kwamba.
Mheshimiwa nani? Nani? Eh, ndio.
Mimi ni afisa mpango miji wa mkoa. Kwa kawaida matumizi ya umma kama hospitali kawaida inazungukwa na barabara. Sasa kwa logic ya kawaida hivi viwanja vingekuwa vya hawa, ilitakiwa hii barabara itoke hapa ije hapa, na ndio maana walipokuja hapa waliintroduce barabara ya mita 6 kutoka hapa ilikuwa 15, hapa weka 6.
Barabara ndogo.
Kwa hiyo kwa logic tu ya kawaida sisi kitaalamu kimpango miji hivi viwanja vingekuwa vya kwao wasingehangaika, maana yake hii barabara ndio ingekuwa boundary ya eneo lao.
Wale exclude viwanja.
Kwa hiyo ingekuwa inatoka hapa inakuja hapa inashuka hapa. Sasa hivi vilikuwa excluded, na maana yake baada ya kuona yawezekana sio vya kwao, ndio maana wale exclude boundary ikapita hapa, lakini kitaalamu sisi maeneo ya umma yanazunguka yote na barabara.